Waingereza mpaka sasa hivi bado wanashangilia goli ambao Simba amejifunga.
Vibaya mno, wamerukaruka sana, sio kujifunga, wamejiweka. Usibadilishe maneno ya mtangazaji, wamejiweka wenyewe, wamejiweka hivi.
Wamejiweka
Unajua maana ya kujiweka?
wenyewe.
Yaani kuweka ni kama hivi, Ali ameweka simu yake kwenye kiti.
Sawa sawa.
Hiyo sasa ni shule nakupa.
Ameweka
Ali ameweka simu yake kwenye kiti.
kwenye kiti.
Kujiweka sasa, yaani simu sasa pale sio hata itoke wapi, yaani simu imejiweka yenyewe kwenye kiti.
Pale mauzauza.
Mauzauza eh? Umezungumza vizuri. Wamejiweka wenyewe.
Ah, yani hapa simu halisia wa simu kujiweka wenyewe pale ni mauzauza.
Ndo hayo wamejiweka wenyewe. Dunia nzima ilifurahi. Dunia nzima, kwa sababu walikuwa na mdomo sana. Dunia nzima imeshangilia wote, mashabiki wetu Uingereza. Umeona ile clip, nimeona mtu anaandika pale editing hiyo. Haya, waka edit matokeo basi yasiwe vile. Yaani asijiweke tuweke sisi.
1-0.
Kama kuedit rahisi. Japan, China, Urusi, wanayanga wote kina Putin kule waliruka kwa furaha sana.
Jamani, wakina Putin wote ni wanayanga.
Wote walishangilia vibaya mno kwamba bana tumeshamaliza, tumeshawashona mdomo Yanga. Kwa dunia nzima ilifurahi. Yote, sio tu Tanzania, huko kote huko pia walifurahi.
Na Engineer Hersi akiwa serious kidogo tu.
Hersi, yani injini nimetoka kumwambia juzi juzi amecheza mechi ya staff wa CAF na malegendari wa CAF.
Mpira
Engineer amefunga goli 2 na assist 1 kwenye hiyo mechi. Mimi nimeiangalia ile mechi kwa sababu goli 3.
Kahusika goli.
Nilipoangalia ile mechi nikampigia simu nikamwambia engineer, hivyo hivyo na kitambi chako, hivyo hivyo, hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo. Ungekuwa serious kidogo tu, alafu ukafuga na vidredi. Musa Kitale saizi karudishwa kwenye biashara ya kukimbiza sungura.
Ndio biashara yake kukimbiza sungura.
Mkimbiza sungura, leo umuoni?
Alafu wewe mbona Musa Kitale?
Yule.
Jamani.
Yani yule hata kwenye machachari hajafika. Unajua kuna wachezaji ni hatari, kuna wachezaji ni machachari. Yule kwenye machachari kwenye bado.
Machachari ndo nakuaje?
Machachari ndio inakuwaje yani? Kama nani? Kama Prosper.
Kibu Dennis.
Prosper machachari.
Sio hatari.
Machachari sio hata machachari. Sasa Musa Kitale, we shavuka level za kuwa na machachari Yanga.
Kwenu machachari ni nani kwenu? Kwa wachezaji wa Yanga wote ni hatari.
Yanga tuna watu hatari. Tuna watu hatari vibaya. Wewe angalia kwa mfano nani, jana amefanya sababu ameingia Dennis Nkane upande wa kulia huko. Uliona balaa lile? Kwa chukua watu wanaingia nao kwenye kibendera, piga chenga afa kibendera cha kona kizunguka kile. Dennis Nkane Wonder Kid. Tuna watu wa ajabu huku. Yanga ina watu kweli kweli ndugu yangu. Hatujafika hiyo, tushavuka so level za machachari, tushavuka. Sisi tupo level kwa wachezaji clinical. Ukipangwa mtu kazi inaonekana.
Sawa. Tarehe 26 mna mchezo dhidi ya Coastal Union, Sheikh Amri Abeid kule Arusha. Mipango ikoje? Wachezaji wanaondoka lini na ninyi viongozi?
Timu inaondoka kesho saa 1 kamili jioni. Kikosi kizima tutawatangazia ambacho kitasafiri, na Arusha tutakuwa na shughuli nyingine mbali na hiyo mechi, tutakuwa na uzinduzi pia wa tawi letu la Young Z. Nafikiri yes, mnafahamu Young Z tulizindua Young Z Taifa, ilikuwa ni phase ya kwanza ambayo tulivuna wanachama zaidi ya 800 ambao tuliwavuna kwenye phase ya kwanza. Phase ya pili tukasema tuitawanye sasa Young Z iwe kwenye kila mkoa. Kwa kila mkoa tukaupa jukumu kwenye wale Young Z Taifa, tukachagua viongozi ambao wanatoka kwenye hiyo mikoa wahakikishe tunakuwa na matawi huko. Kwa mujibu wa katiba ya Young Africans, matawi ili liwe tawi liwe na wanachama 100. Kwa tayari Arusha wameshafika wanachama 100 na tutakwenda kuzindua hilo tawi inshallah.
Ni mihela hiyo.
Hela hiyo. Yanga wananufaika sana kuwa na vijana wengi wenye akili hapa. Taasisi ya Yanga inanufaika sana. Vijana wengi toka juu kwenye rais huko, makamu wa rais nini, watu wana akili sana. Kwa tunakuwa karibu na mashabiki wetu na tutakusanya hela vile vile.
Sawa, zungumza na wanayanga ambao pengine wanajipanga kuelekea huko Arusha na wengine ambao watatizama kwenye TV.
Jamani, pia hii ni mechi muhimu sana ambayo imejaliwa nafasi ya kusafiri, tusafiri twende, lakini mashabiki wa Yanga kaskazini, Moshi pale, Mwanga, mambo hataje kwetu kidogo, Mwanga,
Kwenu Mwanga.
Arusha yenyewe, Manyara kule, tafadhali sana naomba mjitokeze kwa wingi, Shamra Bet tuje tuisupport timu yetu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.